Video hii ni maalum kwa ajili ya wanawake au akina dada ambao wanataka kutengeneza shepu. Hii ni njia bora kabisa na inafanya kazi vizuri kabisa. Sasa kwa wewe mwanamke au dada ambaye unataka kutengeneza shepu au kutengeneza umbo lako liwe zuri na la kuvutia, au wewe ambaye unataka kutengeneza ngozi yako iwe nyororo na ya kuvutia pia, basi nakufundisha namna bora ya kuweza kufanya hivyo. Njia hii ambayo ni salama kabisa wala haina madhara ndani ya mwili wako. Lakini kabla ya kuitumia hii njia, naomba nikupe angalizo kwamba njia hii kabla ya kuitumia hakikisha umepima magonjwa kama homa ya ini, kama ukimwi, magonjwa mengine ambayo yanaenea kwa njia ya ngono. Sasa kwa hiyo mwanamke au dada ambaye unataka kutengeneza shepu au kutengeneza umbo lako au kutengeneza sura yako iwe nzuri na nyororo na ya kuvutia, basi unatakiwa kushiriki tendo la ndoa. Lakini unaposhiriki tendo la ndoa unatakiwa ufike kileleni. Mwanamke unaposhiriki tendo la ndoa unatakiwa ufike kileleni, na unapofika kileleni mbegu za mwanaume ziingie ndani yako. Mwanamke utakaposhiriki tendo la ndoa na mwenza wako ufike kileleni, na mbegu za mwanaume zinatakiwa ziingie ndani yako pale unapokuwa umemaliza kushiriki tendo la ndoa na umefika kileleni. Ukifanya hivi mara kwa mara utaanza kuona mabadiliko ya umbo lako, utaanza kuona umbo lako inabadilika, lakini pia utaanza kuona mabadiliko ya ngozi yako. Utaanza kuona ngozi yako inabadilika, inakuwa nzuri, inakuwa ya kuvutia, na shape lako utaona inabadilika siku hadi siku. Hii ni njia salama kabisa na ambayo haina madhara. Ukiitumia nafikiri na uhakika kabisa utanipa matokeo, utapata matokeo mazuri kabisa na ambayo yatakufurahisha wewe mwenyewe. Hii ni njia bora kabisa ambayo mimi nimefanyia utafiti na nimegundua inafanya kazi vizuri kabisa. Mimi ni DrGreyson Babishomba, Professor. Kwa msaada au ushauri, namba yangu ni 06 28 82 12 42. Asante sana.